Naitwa Eliki Yanga aka mzee wa miwani mawili.
Eric Yanga aka mzee wa miwani mawili, upo ndani ya dimba la Mkapa, umekuja kuwatazama Simba wakicheza na ASEC Mimosas.
Nimekuja kutazama Simba, niangalie mpira wao kama wanacheza, wakicheza vizuri tutawasupport, wakifungwa si unajua tena watani kama kawaida. Kwenye msiba bila mtani huwezi ukazika. Watani sisi tupo, tumewakilisha kuja kuangalia mpira wa Simba, tuangalie mpira tufurahi. Mimi nimeacha kununua nyama nusu kwa hapa watoto wangu wale nyumbani, nimekuja uwanjani. Sio kama nimeingia bure, nimekuja kuangalia mpira.
Umelipa tiketi
Nimelipa tiketi na tiketi ninayo hii hapa, na message ninayo kila kitu 20,000 hapa, message ninayo hapa.
mpaka sasa hivi ndio VIPB.
Kwa hiyo ni VIPB. Kwa hiyo nimekuja kuangalia Simba, nije niangalie mpira mzuri. Lakini siku zote mtani hata ukafanya mazuri, siku zote mtani lazima akuponde, kwa sababu siku zote ukimsifia mtani sana anakutukana. Kwa hiyo ndio hivyo jinsi ilivyo.
Unategemea kuona nini ndani ya dakika 90 leo?
Mimi nategemea nione Simba inacheza kama ile iliyopita, msimu uliopita kimataifa.
Ya kimataifa maana yake.
Lakini kwa sasa hivi bado sijaona kwa ligi mechi hizi mbili walizocheza, labda wabadilike leo, lakini wakibadilika Simba mambo yanaweza akawa vizuri, haina shida. Lakini hii timu naye ni mzuri, wajitahidi sana.
Unadhani Simba wataiwakilisha vizuri nchi ya Tanzania kama miaka iliyopita?
Wapo sielewi kidogo, kwa sababu wachezaji wengi wa Simba wametumika miaka mingi sana, ila kwa sasa hivi baadhi ya wachezaji washafanya nini? Katika wachezaji washapunguza kasi yao, lakini kuwezekana wanaweza kuwakilisha vizuri au la, ikawa hivyo. Lakini tuangalie kwanza kimataifa wako vipi na ligi kuu ipo hivyo, kwa sababu kwenye ligi kuu naye uchezaji wao kusuasua kama, tuangalie kama kimataifa watafanyeje, ndio tunaangalia kweli wanacheza mpira au wanabebwa.
Mzee wa miwani miwili, mtani msiba bila mtani haunogi.
Hauwezi kuzikwa Simba bila mtani. Mtani anaweza kulala kwenye kaburi na maiti hayapelekwi mpaka apewe hela. Mimi nimekuja hapa kisoka zaidi, na mimi ni mtani. Simba na Yanga na sisi ni watani wa jadi. Hatupigani ngumi. Ndio unavyoniona kama nimekata tiketi VIPB, nakaa hapa naangalia kama kawaida. Mimi mkali wa VIPB kwa sababu hata Yanga akicheza nakaa VIPB mwanzo mwisho.
Okay. Utawaambia nini Simba wakishinda?
Simba wakishinda nitawapa hongera bwana, ndio mpira. Lakini sasa mnakicheza kimataifa na huku mcheze kama ligi kuu, mcheze mpira tuone, kwa sababu ukicheza mpira vizuri hata ligi kuu sisi watu wa Yanga hata cha kusema tunakuwa hatuna. Lakini ukicheza hivi bana pepe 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 pwala pwa tuta mara pa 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 goli, hiyo inakuwa shida, yani inakuwa la, yani watu wa Yanga tunavimba mtaani, ndio kwa shida. Ndio mnaona mtaani hata watu wa Simba na kweli kwa mpira basi wengine bwana kweli tumebebwa.
Kwani mtaani nani ana tabu safari hii, Simba au Yanga?
Simba wanapata tabu sana kutokana na ushindi wao ushindi wao huo wa makabe makabe.
Wanapata tabu vipi?
Yaani kuna shida, yani hata kuongea kimpira yule anayejua mpira anasema kweli bwana ile goli kweli sio offside, kwa sababu wachambuzi wanavyosema kwamba goli offside inatakiwa mtu acheze hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa yule mchezaji ulimgonga mguuni ukapitiliza. Kwa ile
Kumbe mzee wa miwani miwili unafuatilia sana soka, mambo unajua.
najua kwa sababu mimi nasikiliza michezo redio zote.
Okay.
Unaona?
Sasa mzee wa miwani miwili, Simba leo anaiwakilisha nchi. Wewe nao umekuja. Umesema Simba akishinda utampongeza. Tufanye matokeo mengine yamejitokeza sasa, Simba hajapata ushindi.
Ndio maana kwambia hivi, mtani siku zote kwenye mazuri anakupa hongera huku anakucheka. Kwenye mabaya lazima akutanie. Ndio maana nakwambia hivi, msiba bila mtani hazikwi. Kwa hiyo afanye vizuri, afanye vibaya, leo ndio kazi kama hivyo. Kama akishinda tutawapa hongera, ndio kama akifungwa ndio kama kawaida mtani anaota mapembe.
Mzee wa miwani miwili, mimi nikushukuru sana, nikutakie kila la heri.
Hamna shida cha yangu.
Naitwa Jedio Lazaro Pascali.
Jedio Lazaro Pascali, mwananchi.
Mimi mwananchi kabisa damu.
Umekuja kwenye mechi ya Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas.
Ndio.
Umekuja kumsapoti nani leo?
Kiukweli nimekuja kumsapoti Simba kwa sababu si ligi kuu hii. Sio kwamba nacheza na sisi Yanga wala nacheza na biashara, yani timu ya Tanzania hapana. Kwa na support Simba.
Anayewakilisha nchi.
Ndiye anayewakilisha nchi ndio.
Unategemea kuona nini ndani?
Mimi binafsi ninaamini tu kwamba uwezekano wa Simba kushinda upo na pia wanaweza kuendelea kusogea mbele kutusapoti, yani kutuwakilisha kama Tanzania, ndio.
Lakini Lazaro, wewe umekuwa tofauti na watu wengine. Mtu anaamini kwamba ukishakuwa Yanga basi unakuwa unamtania sana Simba, hata kwenye mechi zake unamtania na unampinga.
Hapana, siwezi kupinga. Unajua hata mwanasiasa sawa hawezi kupinga kila kitu. Mimi naamini kwamba ni kweli ni mwananchi, ni shabiki wa Yanga damu damu, Lakini Simba kusema kweli ndio wanaowakilisha Tanzania, kwa hiyo lazima tuwasapoti. Ndio.
Unadhani leo Simba atashinda magoli mangapi?
Kwa utabiri wangu ninavyoona, kwa utabiri wangu atafunga moja tu.
Kwa utabiri wako. Goli moja.
Goli moja linatosha.
Mimi nitakutafuta Lazaro.
Ataishia moja.
Ataishia moja. Mchezaji atakayefunga umjui.
Atakayefunga pale ukitabiri, nikiangalia hapana, lakini tuishie goli moja atafunga.
Tuishie kwenye goli moja. Lazaro, wewe umejuaje mambo kama Simba atachomoka na kimoja?
Naangalia jinsi walivyojipanga, kikosi walichonacho, japokuwa wale wapinzani siwafahamu, lakini mimi naamini kama Tanzania tunashinda. Ndio.
Nikushukuru sana. Labda salamu kwa wana Simba sasa, waambie nyinyi sisi wananchi tunawasupport nyinyi. Hebu ongea nao.
Mimi kwa wana Simba sina neno, ila tu kwa wananchi wenzangu wana Yanga nawaambia wajitokeze tu, tuwaangalie wenzetu, tuwasupport. Ndio.
Kaka, nao unawasupport Simba?
Simba kama Simba leo kuna mgeni anakuja. Kwa hiyo mimi ningependa kuwa mgeni afanye kazi yake. Kwa kuwa Simba wanakaa wanajivunia eti tumesimamisha ligi. Huu ni utaratibu wa serikali, so wao. Eti oh, tumesimamisha ligi, wanaume tunafanya kazi, wanaume ni sisi.
Nikushukuru sana.
Yap.
Kaka, huyo anasema kwamba Simba, wewe unatamani Simba afungwe.
Hujanielewa vizuri.
Kumbe mimi sijakuelewa.
Simba wanasema hivi, tumesimamisha ligi wanaume. Wanaume ni sisi, yani hapa ndani hapa Tanzania.
Si ndio mnaongoza ligi?
Tunawazidi pointi 5. Sasa pointi 5 kama mtu unamzidi wiki moja tu afu unaonekana mkubwa. Eti oh point, yani hapa ndani humu.
Ila huko kimataifa vipi sasa unatamani kuonaje Simba?
Labda Mayele akatike mguu, Feitoto azeke. Yani hawa.
Asante mwanangu. Kaka, mimi kwenye baada ya mechi nitakutafuta.
Sawa sawa.
Tujue kama ili goli moja lipo. Kama lipo mimi nitakutafuta nikupe zawadi yako. Utakuwa umetabiri vizuri. Pamoja sana. Jamaa wangu wewe Simba Yanga.
Mimi ni Simba.
Wewe mimi nikajua unashauriana na huyu hapo, umetembea naye karibu karibu hivi.
Na mimi ni Simba.
Unategemea kuona Simba mnafanyaje, mnashinda magoli mangapi leo?
Tunaweza kushinda magoli mawili.
Mawili. Nani na nani?
Boko na Mugalu.
Boko na Mugalu. Nikushukuru sana. Fresh mwanangu, tukutane ndani ya uwanja.
Neno, hakuna neno.
Pamoja.
Asu unajua tena.
Unashabikia timu gani siku ya leo? Simba Sports Club au ASEC Mimosas?
Mimi bwana niko upande wa pili.
Upande wa wapinzani wa Simba, ASEC Mimosas. Kwa nini upo upande wa pili? Uzalendo hamna nyinyi?
Swala la uzalendo bwana, adui yako mwombee njaa. Iko hivyo.
Unatarajia kuona kitu gani hapo ndani ya dakika 90?
Natarajia kuona mchezo mzuri na pia mchezo wa kufurahisha kiufupi.
Ndio maana umekula jezi ya njano.
Mimi mwananchi.
Wale ASEC wale wanavaa jezi kama hizi ujue.
Nimeona.
Kwa hiyo ulivyoona ukaona bora uje nayo.
Mapema.
Sasa she, wewe uogopi labda watu watakutania tania hivi kama wakishinda?
Utani kawaida tushazoea toka kitambo. Kwa utani swala la kawaida tu.
Wewe umejipangaje sasa kwenye utani?
Utani mara zote tunataniana, mambo yanaisha, afu maisha mengine yanaendelea.
Sasa wewe upo upande wa pili. Tufanye mtani ndo ameshinda leo, utawaambia nini?
Sina cha kuambia zaidi ya kuwapongeza. Kama unavyojua hii ni mechi kubwa na wakishinda basi tunawaambia wameshinda na wamechukua pointi 3.
Upo hapa tangu saa ngapi?
Nimeingia mida ya saa 7 hivi.
Unaitwa nani?
Majina yangu mimi naitwa Agustino.
Agostino. Mwanangu nikushukuru, nikutakie kila la heri, lakini humu ndani humu mpira ukiisha pia nitakutafuta.
Asante. Hamna noma.
Amna, mimi nimekuja kuangalia mechi, Simba afungwe mechi ya leo.
Yaani wewe unachotaka?
Simba afungwe.
Kwa nini?
Kwanza nianze kabisa timu yao mbovu. Kama wanategemea wale zile forward zao akina Mugalu akina Boko eti mechi ya leo atafunga goli, hilo wasahau. Hii mechi leo anakufa goli 3-0.
Wewe upo upande wa ASEC Mimosas.
Ndo maana yake.
Unawafuatiliaga au kwa sababu wanacheza tu na Simba?
Wale wabaya mpaka ligi yao mimi nafuatilia kule kwao wanaongoza ligi. Wana pointi 21 kule juu wanaongoza kama sisi Yanga Africa. Kule kwao wanaongoza, wanaofuatia ndo ana alama kama Simba tuseme. Kwao nawajua.
Kwa Simba wa kule ndo Simba wa huku na Yanga kule ndo Yanga wa huku.
Ndo maana yake.
Unategemea kuona kitu gani? Unategemea kuona mnyama anafungwa magoli ambao kama ulivyosema, lakini kipi hasa unatamani pia kukiona?
Kwenye mechi ya leo. Yaani mimi sina kingine tofauti na kuona Simba amefungwa mechi ya leo goli 3-0, kwa sababu kwanza wanaongea sana.
Mangapi?
Wanasema wao wa kimataifa, wao sisi tumetolewa mapema, wametubeba. Lakini sisi kwanza hilo kombe la shirikisho wanalocheza wamemfunga nani? Hilo bonanza kwanza. Hawakumfunga mtu yoyote kwenda kule. Wameenda wamecheza na makilikili wale wa Botswana, wamepigwa goli 3 ndo wamewapelekwa huko kwa watoto wenzao huko. Lakini mechi ya leo wasitegemee kushinda, lazima wafe goli 3-0. Mi wale watoto nawajua.
Unawajua, unawajua hata wachezaji wao unawajua?
Wachezaji wao
Au wewe unaangalia mechi zao?
Mechi zao mimi naangaliaga chache ila sio nyingi sana.
Okay.
Ila nawajua.
Waambie kitu Simba, waambie kitu ASEC Mimosas.
Simba niwaambie kwenye mechi ya leo wajiandae basi, hata kama wanapigwa wasipigwe goli nyingi zaidi ya hizo 3 nilizosema wanatuebisha. Maana yake wameshazoea kutuebisha, wanapigwa goli 5. Mimi niwaambie tu wakase basi kidogo wapigwe hata goli 3. Wasituebishe eti timu imetoka Tanzania imepigwa goli 5. Mimi niwaambie tu hicho.
Lakini Joba, wanasema uzalendo kwanza, Watanzania washabikie timu za Tanzania kama inawezekana. Hili jambo haliwezekani kwenu?
Mi kwangu haliwezekani, labda kwa wengine. Yaani mi hata Simba acheze na umbwa, acheze na ng'ombe, mimi nashabikia ng'ombe. Siwezi kuishabikia Simba kwenye maisha yangu yote.
Kwa nini?
Siwapendi tu, yani siwapendi Simba.
Umeanza kuipenda lini hii ASEC Mimosas?
Muda toka 2016 mimi nawajua.
Tangu 2016?
Nawajua.
Unawafuatilia ASEC?
Nawafuatiliaga. Na leo amekuja hapa Tanzania anasema sio mbaya bwana nije kuwacheki. Kwa sababu kwanza timu yangu. Wewe mwenyewe si unaona tunaendana. Nikasema leo amekuja hapa hapa Tanzania sio mbaya nije kuwaangalia. Na na uhakika wanashinda mechi ya leo. Ndio maana.
Kwa hiyo uwanjani unaingia saa ngapi? Kwa sababu nimekuona tangu asubuhi unapita pita Tangu asubuhi saa 2 ile.
nipo hivi. Saa 2, toka saa 2 mimi nimeshafika hapa. Sikutaka sijui nije nipate shida ya kuingia uwanjani. Ndio maana nikawa mapema timu yangu inacheza. Na hapa nasubiria ikifika tu saa 10 kamili mimi naingia uwanjani naanza kuangalia mechi. Ndio maana yake.
Joba. Kwa nini Joba? Unaitwa Joba?
Mi jina langu hilo, jina langu. Naitwa Walioba.
Walioba kalifupisha kalita Joba. Mzee wa ASEC Mimosas Ivory Coast.
Na Young Africans.
Nikushukuru sana.
Asante.
Ni maoni ya baadhi ya mashabiki wa Young Africans, mashabiki ambao wamekuja kuisupport ASEC Mimosas hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Naitwa Lwatan Abdulaziz, endelea kufuatilia Mpenja TV unadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, Merere Sportswear, wauzaji bora wa vifaa vyote vya michezo, Robi Sportswear, wauzaji bora kabisa wa viatu vikali pale Big Bon Shell Kariakoo ndo wanapopatikana. Robi ana balaa kubwa sana. Dhaminiwa pia na Fabulous Perfume, wauzaji bora wa manukato, wanapatikana Sinza. Wanadhaminiwa pia na Vunja Bei. Hawa ni wauzaji, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Lipuli FC. Tunadhaminiwa pia na GF Trucks and Equipment Limited. Ingia Instagram, andika GF Trucks, watakuhudumia vizuri kabisa. King Mweta nyuma ya kamera, mpaka wakati mwingine, kwaheri.
Oh, in! Wow.